Ilitanda katika kijiji cha Okiludu katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, kufuatia kisa cha mwanaume mmoja kuaga dunia baada ya kuvutwa na mashine ya kusaga sukari nguru alipokuwa akiweka miwa kwenye mashine hiyo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mwanaume huyo Brian Etiang mwenye umri wa miaka 22 kutoka kijiji cha Asiriam alikuwa kwenye kibarua cha kusaga miwa ya kutengeneza sukari nguru kabla ya kuteleza na nguo aliyokuwa ameivaa kuingia kwenye mashine na kumvuta, huku jitihada za wenzake kumwokoa zikiambulia patupu. Wakazi wa eneo hilo wametoa ushauri kwa vijana wanaoendesha kazi hiyo kuwa waangalifu wanapotekeleza kazi yao.
Alikuwa analisha hiyo mashini miwa. Sasa ni kama mashini ilivuta nguo ikajumlisha na miwa, ndio maana haya maafa yakatokelezea.
Kulingana na kazi yenye wanafanya imekuwa ni hatari. Kitu kama hiyo, hata kama hiyo mashine ikifanyika, kisanga ikifanyika, hata upige nduru, kwa sababu ni kitu iko na kelele mingi na pia iko na speed. So kulingana na vile kijana alikuja akafanya kazi akateleza, akaangukia hiyo kwa ubafu, hiyo mashini imeweza kumshaga na hakuna vile mtu angeweza kumsaidia. So vile wamekuja kumsaidia imekuwa ni too late. So naomba tu kwa wale wenye wanafanya wao waangalifu, kwa sababu mashini kama hiyo imefanyika tena Burumba huko, ilikuja ikavunja mtu mkono, ikabidi wakate mkono. Tunaomba tu wawe waangalifu, kwa sababu ni hali ya kutafuta, imetokea imetokea.
Mimi ningeomba hii kitu imefanyika na ni mara ya kwanza. Mimi ningeomba serikali itoe hizi mashini zenye ziko kwa hii area kama hizi, itoe juu hizi mashini hizi haina mtu mwenye ako qualified. Ni mashini tu wanaleta tu kwa sababu tu ya kutafuta. Kweli sasa hakuna kazi, kazi yenye tunaona tu kweli kama sisi vijana ni hii, lakini sasa hatuna experience yoyote. Wenye wanatuajiri kwa hizi kazi, mkaa mwenye mashini ama mwenye amekomboa mashini anaandika tu kwa sababu pia anataka tu sisi pia tupate, lakini pia mashini aandike mimi kama niko na makarata, niko qualified.
Tuangazie kwingine.